St. Michael TV, Yesu yupo hapa, furaha moyoni mwako.
Bwana Yesu asifiwe. Mwaka 2025 tumeanza kwa kujua vile vifungo vilivyofungwa kwetu vimefika mwisho. Kama Danieli aliyesoma unabii wa Yeremia akajua ile miaka 70 ya adhabu imetimia, ndipo alipomwelekezea Mungu uso wake akitaka kufunguliwa vifungo vile kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Mpendwa, mfungo wetu, kunywa chai vema, kula chakula cha mchana vema, funga kwa kuendelea kunywa maji hata asubuhi nyingine. Na kila jioni saa 12 hadi saa 1 usiku tutakuwa kanisani pamoja. Mtakatifu Mikaeli na malaika zote Tabata. Yesu yuko hapa, furaha moyoni mwako.
Bwana katika mwaka 2025 akaokolewe na neema yako, akaokolewe na msaada wako. Amekuja kwa ajili yake, amekuja kwa ndugu zake, amekuja kwa ajili ya ofisi yake, amekuja kwa ajili ya maisha yake. E Mungu, wokovu ukaonekane katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Iwe ameshauelewa mwaka au haujaeleweka, saidia uelewe katika wewe Mungu uliye hai. Awe ameweka mipango au bado, awe anaelewa ya kufanya au haelewe, wacha aelewe kutoka kwenye neno lako, wacha aelewe kutoka kwako wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila mmoja Bwana anataraji na kuona msaada utokao kwako, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba, na watu wote waseme amen. Makofi tena kwa Bwana, haleluya. Unaweza ukakaa katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Tunayo wiki nzuri hii na wiki ijayo na ile nyingine katika neema ya Bwana. Ni vipindi vizuri ambavyo Mungu kwa neema yake anatujalia ili tuweze kusikia maneno yake, lakini pia tuweze kuomba kwa kadiri ambavyo Mungu atatusaidia. Na neno ambalo tumepewa kitabu cha Danieli, ile Danieli sura ya 9 na ule mstari wa 3. Tuliokuwepo jana tunaelewa tulikoanzia. Amen. Na tutasema kwa faida ya mmoja mmoja ambaye hakuwepo jana, ili naye pia apate jambo la kumsaidia. Ngoja tuanzie mstari wa kwanza. Danieli sura ya 9 kuanzia mstari wa kwanza. Ule mstari wa 3 ndio ambao umebeba thimu ya maombi ambayo tunayo katika wiki hizi tatu. Biblia inasema hivi, Danieli 9 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Umedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Hii ni habari nzuri sana ya mtumishi wa Mungu Danieli na namna ambavyo aliingia kwenye maombi, na ndilo ambalo tumepewa, nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi, ili kutaka kwa dua, ili kutaka kwa kufunga, ili Mungu afanye jambo. Na jambo kubwa ambalo nilikuonyesha hapa, la kwanza ni hili: Danieli alijua cha kuomba baada ya kusoma vitabu. Na nikasema ni muhimu sana ukiwa Mkristo ulisome neno la Bwana ili ujifunze Mungu angependa uombe vipi na uombe vitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye anasema kwa kusoma vitabu na alifahamu. Baada ya kupata ufahamu akaamua kuanza kuomba. Na jambo la pili nilikwambia, Danieli aligundua juu ya wakati. Aliuangalia wakati na anasema ni miaka 70, na alichogundua miaka 70 imeisha, na kama miaka 70 imeisha, anatarajia saa ya kurudi kwao imefika. Maana yake muda ni kati ya jambo muhimu sana kulizingatia. Ndio maana Danieli alizingatia sana kwamba miaka 70 imeisha, ni saa ya kurudi kwenye nchi yetu, kwa sababu walitolewa Kwao Israeli pale Yerusalemu na nchi ya Yuda, wakapelekwa utumwani Babeli, na wamekaa Babeli kwa miaka na miaka na miaka. Sasa inafika miaka 70. Saa ya kutoka kwao imefika. Hapa nilikwambia angeweza Daniel kuanzisha maandamano ya kusema saa ya kurudi kutoka utumwani imefika. Angeweza kuanza kuita vikao. Angeweza kuanza kuzungumza na mfalme kwamba unajua tulipangiwa kuja utumwani miaka 70 na miaka 70 imeisha. Kwa hiyo sasa mfalme, ni saa ya kwenda kwetu. Lakini unaona Daniel hakufanya hata moja. Ila Biblia inasema nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi. Maana yake ukigundua saa yako ya kuvuka kwenda hatua nyingine imefika, iwe ni kwenye mambo ya uchumi, iwe ni kwenye mambo ya afya, iwe ni kwenye mambo ya familia, ukiigundua hiyo saa imefika, unamuelekezea Bwana uso wako. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana asifiwe sana. Watu ukiwaelekezea wanaweza wasikusaidie, na saa nyingine huwa hatuwalaumu kwa sababu na wao wako limited. Ndio maana akachagua Daniel kusema ndipo nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na jana nilikwambia jambo la kwanza tuliloomba jana ni Mungu akusaidie kuomba katika siku 21. Na leo tutaanza kuomba ajenda yetu ya kwanza. Uko tayari tuombe? Uko tayari tuombe? Na kila atakayeomba Bwana amjibu sawasawa na maombi yake katika jina la Yesu. Na jambo lenyewe nataka tuombe ni hili la Danieli la kujua swala la wakati. Biblia inasema hivi. Fungua nami kitabu cha Wakorinto. Biblia inasema hivi, kitabu cha Waefeso, sio Wakorinto, Waefeso sura ya 5 na mstari wa 16. Waefeso sura ya 5 na mstari wa 16 na kitabu cha Wakolosai sura ya 4 na mstari wa 5. Tuanze na Waefeso sura ya 5 na mstari wa 6. Hapa patatupa ajenda yetu ya kwanza ya kuiomba juu ya mwaka 2025. Amen. Biblia inasema hivi, Waefeso 5 mstari wa 16, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Hebu sema mkiukomboa wakati. Halafu kwenye kitabu cha Wakolosai sura ya 4 na mstari wa 5 anazungumza jambo linafanana na hili. Wakolosai sura ya 4 mstari wa 5, enendeni kwa hekima mbele yao walio nje, mkiukomboa wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo nataka tuwe na ajenda ya kwanza ya kuukomboa wakati. Sawa, watumishi wa Bwana, ya kuukomboa wakati. Kwa hiyo ajenda yetu ya leo ni kuukomboa wakati, kwa sababu Biblia imetuagiza mkiukomboa. Biblia imeagiza tukomboe, redeem the time, komboa wakati. Na ufahamu hivi, kitu kinachokombolewa hakikuwa huru. Unaposema ninakomboa, maana yake kilikuwa kimefungwa, kilikuwa kimetekwa, kilikuwa hakifanyi kazi kama kilivyotaka chenyewe, kilikuwa hakitendi kama kinavyotaka. Aliyekifunga ndiye anayeamua kitumike namna gani. Kwa hiyo ukisema mkiukomboa wakati, kumbe wakati ni kati ya vitu vinaweza vikatekwa, na vikishatekwa vitatumika au vitafanya kazi sawasawa na aliyeteka anavyotaka. Ndio maana shetani akichukua wakati wako akauteka, anaweza akaamua mwaka mzima huu ulale kitandani, hakuna kutoka. Utaishi, lakini mwaka wako mzima utakuwa ni mwaka wa kukaa kitandani. Mwingine ataamua utakuwa ni mwaka wa kupoteza tu, hakuna zuri linalotokea. Wengine nimeona bahati mbaya sana, muda wao mwingi unatumika kwenye kusuluhisha. Leo anasuluhisha hili, kesho anasuluhisha lile, wiki hii wana kikao kile, wiki ijayo. Hakuna siku wanapanga maendeleo, wala hakuna siku za kufanya maendeleo. Siku walizozitumia kufanya vikao vya usuluhishi ni nyingi kuliko siku wanazotumia kufanya maendeleo. Huo ni wakati uliotekwa, kwa sababu hatuna muda mwingi wa kukaa kufanya mengine badala ya kuchangamka. Si unafahamu tuna siku chache hapa duniani. Hatuna mambo muda mwingi wa kufanya vitu, na ndio watu huwa wanashangaa Januari ghafla ni kama kesho yake tuko Disemba.
Just imagine mwaka 2024 ulikuwa unaonekana mrefu sana, lakini angalia umeisha. Kwa hiyo kama mtu muda wake utakuwa umetekwa, anaweza asielewe umeisha na hakuna alilofanya. Amekaa kusuluhisha tu, atasuluhisha ili atasuluhisha, kumbe ule muda umechukuliwa. Ndio maana leo lazima tuuombee na tuukomboe wakati unaoitwa 2025. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Tunayo kazi ya kuukomboa wakati ili utumike kama ambavyo tunataka, ili uende kama ambavyo tunataka uende. Na nitakuonyesha hapa kadiri muda utakavyoniruhusu mambo yanayoiba wakati wa mtu, yanayoutumia vibaya wakati wa mtu, mambo yanayoweza kuuteka wakati wa mtu na yakauteka yakakaa nao kabisa kabisa kabisa, baadaye sana pengine ndio anakuja kutoka. Nafikiri mlisikia mtandaoni mara kadhaa, yuko mama mmoja, kwa bahati mbaya, si mambo mazuri, ni mambo mabaya, aliongea na binti zake wakakubaliana wamsingizie baba yao jambo baya, akafungwa jela. Amekaa jela tangu wale mabinti ni wasichana wadogo sana. Baada ya miaka mingi wamekuwa watu wazima, ndio akili zao zinakaa sawa kwamba tulilofanya sio sawa sawa. Wanaenda mahakamani kuapili wao wenyewe, kwa sababu mahakama ilitumia ushahidi wao kumfunga. Wanaenda kusema kwa kweli hakufanya yale ambayo tulisema. Mlituamini kwa sababu ni watoto, lakini tunawaambia hakufanya. Kwa hiyo baba anaachiliwa wakati huo. Nimeona mtu mwingine, si mmoja, nafikiri wawili watatu Marekani, ambaye baada ya miaka 40 anakuja kudhibitika alifungwa kimakosa. Can you imagine? Uchukue miaka yangu 40. Fikiri tu unanichukua kama leo na miaka labda 30, ukichukua ukaniweka ndani miaka 40, maana yake nikitoka fursa zote za maendeleo zimeshanipita. Si unaelewa mtu wa namna hiyo? Kama ulienda hujaoa kwa bahati mbaya, ukitoka unawaza sijui nijaribu kuoa labda nitafanya chapu, unaona hutaweza. Nijaribu kupata mtoto, unaona unachelewa. Nianze kujenga, kila kitu kimechelewa. Ni wakati umeibiwa, umeamua utumike vibaya, unakuja kurudishiwa wakati ni kama umeshachelewa sana. Lakini tuko hapa kuomba kwa Bwana, wakati wako ukombolewe katika jina la Yesu. Wakati wako ukombolewe katika jina la Yesu. Pasitokee mtu ambaye anachukua wakati wako. Kama mambo yako yanatakiwa kufanyika mwaka huu, basi yafanyike mwaka huu. Jina la Yesu libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Badala ya kufanyika mwaka huu, unakuja kuyakuta miaka 10 ijayo. Ni mambo yanatuumiza sana. Hivi unajua wewe ulitakiwa uwe umepanda vyeo 4 kufikia mwaka huu, lakini kuna mtu mmoja ambaye aliamua kukushusha kwenye vyeti vyako na nini, akaficha taarifa zako fulani. Kwa hiyo miaka yote hii walikuwa hawaoni, hawajui kama unafaa. Ameondoka baada ya miaka 10, ndio tumekuja kucheki kwenye faili zako, tunaona ni kweli ulistahili. Sasa imagine amekuondoa mtu mahali, umeshindwa kuenda kwenye maeneo yako, kuko kwenye vyeo, kupata fedha, miaka 10 amekuzuilia. Ukikaa kibinadamu kupiga hesabu, amekuondolea fedha nyingi sana, unazirikava namna gani? Tuko hapa kuomba fursa tulizopewa na Bwana 2025 ziwe za kwetu katika jina la Yesu. Asitokee mtu wa kuiba hata mmoja katika jina la Yesu. Hebu sema ninakomboa wakati wangu. Sema tena, ninakomboa wakati wangu katika jina la Yesu. Haleluya. Wakati wangu lazima niukomboe. Na sababu ya kwa nini tunakomboa nitakuonyesha kwenye Biblia. Lakini ule mstari wa 16 wa Efeso 5 tuliosoma umeeleza sababu ambayo ndio hasa kwa nini tukomboe wakati. Mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Sio sisi tu tunasema, Biblia imesema wakati tuliopo leo umejaa uovu. Kwa hiyo sababu ya kwanza kwa nini wakati unahitaji kukombolewa ni kwa sababu wakati unaweza kutumiwa na uovu. Wakati unaweza ukafichwa kwenye uovu, ukakaa ndani ya uovu. Kwa hiyo hakuna zuri ambalo linatokea, ni maovu peke yake yanayofanya kazi.
Hakuna jema. Ndio ile mtu atakayokuwa anasema anajaribu akusanye fedha ili afungue frame yake, anakusanya, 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 anaenda kulipa. Imagine amekusanya labda miezi 6, amejitahidi amekusanya mwaka mmoja, alafu unamwambia akaanze tena huo mchakato. Tutaukomboa wakati tulio nao katika jina la Yesu, ili wakati wetu utumike sawasawa. Biblia inasema mkiukomboa wakati. Na sababu ya kwanza ni kwa sababu tuko kwenye zama zenye uovu mwingi. Kila aina ya uovu inakuja kwa lengo la kupoteza muda wa mtu. Ni kati ya bidhaa ambayo haijirudii kwenye maisha ya mtu. Ni Mungu pekee anaweza akampa mtu muda, lakini akishapoteza tayari unakuwa umepotea. Sasa tuko hapa kuomba, na Bwana ambaye anasikia maombi ya watu akayasikia maombi yetu katika jina la Yesu, na Mungu akatusaidie kuukomboa wakati tulio nao katika jina la Yesu. Nataka nikupe mfano wa kwanza, kitabu cha Mwanzo sura ya 24 na ule mstari wa 53, tuanzie 53. Ila nataka tuupate ule mstari wa 55. Kwa hiyo tuanzie 53 kidogo, tutapata picha ya jambo linaloendelea. Biblia inasema hivi, Mwanzo sura ya 24 ule mstari wa 53. Kisha huyo mtumishi akatoa vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi akampa Rebeka, na vitu vya thamani akampa nduguye na mamaye pia. Wakala wakanywa, yeye na watu waliokuwa pamoja naye, nao wakakaa usiku. Hebu sema wakakaa usiku. Sema tena wakakaa usiku. Kwa hiyo angalia, Biblia inataja muda, inautaja muda kabisa kwamba ile sherehe ya kukubali Rebeka kuolewa, ile sherehe ilifanyika siku ile. Kwa hiyo ilipoisha wakalala. Biblia inasema wakaondoka asubuhi, manake wakaamka asubuhi. Ni jana wamemaliza mchakato, asubuhi wameamka. Akasema nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hujawahi soma labda nieleze, nasikia nieleze tu, kuna watu inawezekana hawajajua historia ilikoanzia. Ibrahimu ana mtoto anaitwa Isaka. Si tunamfahamu Isaka? Isaka amekuwa mtu mzima, ana miaka 40. Wakati anaoa alikuwa na miaka 40. Wakati huo baba yake anasema Isaka hawezi kuoa mwanamke yeyote. Kwa nini? Yeye Ibrahimu na uzao wake wameandaliwa ili kuja kumleta Kristo Yesu duniani. Si unafahamu hivyo? Alikuja Mathayo 1 mstari wa kwanza, si unajua anavyosema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Ibrahimu, mwana wa Daudi. Maana yake Ibrahimu na watoto wake wanaishi wakiwa wanajua kwenye ukoo huu atazaliwa Mwokozi. Na kama atazaliwa Mwokozi, lazima tuwe makini sana. Anayeolewa anakuja kwenye huu ukoo, asije akatuvuruga akaondoa cha Mungu tulicho nacho. Asikiaye na afahamu. Haleluya, haleluya. Na ndiyo maana sina muda mrefu duniani wa kushauri watu mambo ya ndoa, lakini kati ya kitu cha kuchunga sana, anayekuoa, unayemuoa anaweza akakuondoa kwenye kitu cha Mungu kwenye maisha. Ndio maana Ibrahimu akasema, usimtwalie mwanangu mwanamke kati ya hawa Wakanaani, nenda mpaka kwenye nyumba ya fulani ukanichukulie mtoto kule awe mke wa mwanangu, kwa sababu sisi tunapitisha kitu cha kumleta Yesu Kristo duniani. Kwa hiyo si kila mwanamke atafaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mmoja atakayekuja atatupitishia jambo mpaka atakapokuja Kristo. Kwa hiyo akaondoka yule mtumishi anaitwa Eliezeri, akaanza safari, anaenda, akafika kwenye kisima pale kwao kwa mzee kwa ndugu yake, alafu akakaa kwa Nahori. Maeneo yale kuna kisima, ameweka ngamia, akajiombea kwa Bwana, mwanamke atakayekuja kuja kuchota maji, halafu nikamwomba anipe maji mimi pamoja na hawa ngamia awanyweshe, yeye ndio awe mke wa mtoto wa bwana wangu. Na Mungu mzuri akajibu hayo maombi. Wamekaa kidogo, Rebeka akaja Akamwamkia, halafu akamwambia naomba maji ya kunywa. Rebeka akampa maji, halafu akachukua maji mengine akawanywesha na ngamia wote aliyokuwa nao. Wadada, Bwana Yesu asifiwe. Wadada, Bwana Yesu asifiwe. Kuna gharama ya kuolewa, sema amen. Msiseme amen ndogo, sema amen kubwa. Amen. Ngamia mmoja anakunywa lita 130. Ngamia mmoja anakunywa lita 130 ili atosheke na kiu yake. Fikiri kama wako ngamia 10. Wadada, kuna ngamia 10. Tunamaliza kunywesha? Mimi sielewi mpaka leo, sielewi, siolewi, Kuna ngamia 10 wanatakiwa kunywa maji. Ngamia mmoja lita 130. Wako ngamia 10, unatakiwa kuchota maji lita ngapi? 1300, si tenki moja na nusu. Bwana asifiwe. Wengine wameniangalia, mwalimu vipi? Usiogope, kuna kazi ya kufanya. Wakati anawanywesha ngamia, Eliezeri anamuangalia tu, anamtazama tu. Moyoni anasema, Mungu, ndio hili jibu la maombi yangu? Ndio huyu dada ninayemtafuta? Alipomaliza akamuuliza, wewe ni mtoto wa nani? Akajitambulisha, mimi ni wa ukoo kutoka kwa Nahori. Okay, kwetu kuna nafasi. Karibu, unaweza ukakaa wewe pamoja na ngamia na hawa ulionao, mkakaa kwetu angalau usiku mmoja. Hakuwa hata anajua wanaelekea wapi. Akamwambia sawa, wakaenda. Alipofika akawaambia wale watu wa nyumbani kwao, kabla hajamwambia Rebeka, nimekuja kutoka kwa Ibrahim, ni kaka wa Nahori, ambaye Nahori ndio mzee wenu wa ukoo. Sasa nimekuja kwa jambo moja. Ibrahimu ana mtoto anaitwa Isaka, na Isaka anataka mke. Kwa hiyo nimekuja, nilipofika kisimani nilifanya maombi, Mungu, binti atakayekuja halafu akawa tayari kunipa maji na ngamia, awe ndiye mke wa mtoto wa Isaka, au wa mtoto wa Ibrahim anaitwa Isaka. Sasa binti yenu, wakati naomba yale maombi, akatokea akafanya kama nilivyoomba. Sasa kabla hatujala, mtanipa nilichokuja kufuata au la? Ili kama sio, ninyanyuke nikatafute majibu ya maombi yangu pengine. Wale watu walinifurahisha wakasema, sisi hatuna neno, kama hili ni la Bwana au la, tutajua. Tufanye kitu kirahisi, tumuite Rebeka tumuulize. Wakamuita Rebeka. Rebeka, utakubali kwenda na mtu huyu? Wewe ukiwa Rebeka unasemaje? Mama zangu, Bwana asifiwe. Nyie ni kina Rebeka waliopita. Amen. Siku hiyo ulisemaje? Nitakwenda. Na huwa napenda sana utaratibu wa Kitanzania, nimeuona kwenye makabila kadhaa. Ukifuata utaratibu wenyewe wa kuoa, nimeuona kwa sababu na mimi nimeoa, nimeuona. Wazee wa ukoo wangu wakienda kwa binti, wanafika wanajitambulisha, sisi tunatoka ukoo fulani, halafu kijana wetu amemuona binti wa nyumba hii anaitwa fulani, tuzungumze wazee kama mnakubali. Wazee huwa wana jambo moja wanachonifurahisha, kama kwa Rebeka, wanamuita binti, wanamuuliza swali moja tu, unawafahamu hawa? Huwa wanajibuje? Tunajibuje? Wengine sio ni miaka mingi ndio maana mmesahau jinsi mlijibu. Wanakuuliza unawajua hawa? Unasemaje? Ndio, ninawajua. Ukishajibu wanakwambia nenda, wanaongea wenyewe. Kikao kikiisha unaletewa feedback. Tumekubaliana na mambo ya mahari, na ndicho walichofanya. Tumuite Rebeka tumuulize, je, utaenda na mtu huyu? Rebeka akasema ndiyo, nitakwenda. Sasa ndo niwaambie, ndio maana siku ile wanaenda washenga sijui kufanya hivi na vile, hakiliwagi chakula kwanza mpaka mmalizane. Si unajua ndio utaratibu. Mkishasema ndio na wao wakasema ndio, ndio kuna vigelegele vinapigwa, halafu na chakula kinaandaliwa. Ndio hiki kilifanyika hapa. Sasa kabla ya kula akamwambia niseme kwanza. Walipokubali akasema nao, wakamuuliza Rebeka, akasema nitaenda. Baada ya kusema nitaenda, wakalala. Asubuhi, huyu mzee ninampenda sana, mambo ni chapu, si alishakubali, tunasubiri nini? Asubuhi, yani kasema ndiyo jana, asubuhi Mzee kawaambiaje? Nipeni ruhusa niende. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ameshakubali? Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Si ameshasema ndio? Kumbuka yule jamaa ameshaomba kwa Bwana na Bwana amejibu maombi. Na hapa ndio maana ya kukomboa wakati. Umeomba kwa Bwana na Bwana amejibu maombi, ameyapitisha kwa watu. Sasa watu waliopokea yale majibu saa nyingine ndio wanaotuletea shida. Angalia mstari unaofuata, mstari wa 55. Ndugu yake na mama yake wakasema, ndugu yake na mama yake wakasema, msichana na akae kwetu kama siku 10 zisipungue, baadaye aende. Sasa tumalizie kabisa kusoma uone yanayofuata. Naye akawaambia, msinikawilishe, mradi Bwana amefanikisha njia yangu, nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu. Wakasema, na tumuite huyo msichana tumuulize mwenyewe. Kati ya eneo walijichanganya ni hili. Kama hamtolee basi tumuite Rebeka. Nyie hamjajua anavyompenda mama yake, hamjajua anavyompenda kaka yake, muiteni muone kama atakubali kuondoka. Okay. Wakamuita Rebeka. Sasa ona maneno ya Rebeka. Ndipo wakamuita Rebeka, wakamuuliza, je, utakwenda na mtu huyu? Nisaidieni kujibu. Akasemaje? Rebeka hana mambo mengi. Swala ni nitaenda au sitaenda? Nitaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nikurudishe kwenye jambo la msingi. Huyu ndugu ameomba kwa Bwana. Amen. Mungu nisaidie mchakato wa maisha. Kuna jambo. Kumbuka yeye alikuwa na mission ya kupata mke wa Isaka. Inawezekana wewe una jambo lingine unaloliomba kwa Bwana. Sasa Mungu alivyo mwema, anajibu maombi yako kama ulivyoomba, na akajibu vizuri. Sasa ona jambo gumu lililotokea. Baada ya Mungu kujibu maombi, watu wengine wanaomzunguka Eliezeri ndio wanaotuanzishia mambo ya kupoteza wakati. Msichana na akae kwetu kama siku 10. Tuambiane hapa, zilikuwa za nini? Kama zingekuwa zina kitu cha maana, kama zingekuwa labda zina mambo ya mila zao na desturi zao, Rebeka angekataa. Angesema inabidi kweli nikae siku 10. Lakini walipomuita wakamuuliza, na ukiona wanamuuliza binti, maana yake kwenye utaratibu wao halikuwepo, wamejitungia tu wao, maana wasingeenda kumuuliza. Kumbuka haya mambo walishayaamua wenyewe tangu mwanzo. Kwa nini wanaenda kwa Rebeka? Ni kwa sababu halikuwepo kwenye utaratibu, wameliingiza tu wenyewe, tumuulize. Nimependa jibu la Rebeka, hana mambo mengi, utakwenda nitakwenda. Kilichofuata, wakaamua tu kumbariki Rebeka na Rebeka akaenda. Bwana asifiwe sana. Kwa taarifa yako, send off ya kwanza kwenye Biblia ndio hii hapa. Haya, someni hiyo send off ilivyokuwa. Angalia mstari unaofuata. Mstari wa 59. Ndipo wakampeleka Rebeka ndugu yao na yaya wake na mtumishi wa Ibrahimu na watu wake, wakambarikia Rebeka. Hii ndio send off. Wakamwambia, ndugu yetu, uwe wewe mama wa 10,000 mara elfu nyingi, na wazao wako waurithi mlango wa hao wawachukiao. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nilitaka uone hili. Kila kitu kimeenda sawa, lakini for no good reason kuna mtu anataka tuongeze siku ngapi? 10. Kama siku moja ni kama miaka 1000, siku 10 ni miaka mingapi? Okay, unipe sababu. Kuna watu tunao kwenye maisha wanatupotezeaga muda bila sababu. Akitaka kufanya anaweza, ila tu ataamua uje kesho. Hana sababu ya msingi, hana. Kwa sababu wengine wakienda anaweza kuwafanyia siku hiyo hiyo na likaisha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Rafiki yangu mmoja alinifurahisha sana, ni nesi. Yuko hapa Dar es Salaam. Wakati tunaingia vyuoni kipindi kile, ameapply chuo akakosa. Ka-apply tena akakosa. Sasa alichoamua kufanya, akatoka kwao akaja mpaka Dar es Salaam, akaenda ofisi za NACTE Kule ambako wanapangia watu vyuo. Alipofika akaingia mpaka ofisini, na ilitokea jambo la bahati nzuri kwake. Nguo alizokuwa amevaa siku hiyo zilikuwa zinafanana na sare za wafanyakazi wa NACTE wa siku hiyo. Kwa hiyo walivyoingia askari wakajua huyu ni mfanyakazi, wakamruhusu akaingia. Unajua alifika mpaka kwa wale wanaopangiaga watu vyuo, akawakuta kwenye kompyuta zao na vyeti vyake. Akamuuliza wa kwanza, kwa nini mpaka leo sijapangiwa chuo? Matokeo yangu haya, shida nini? Anamuuliza, umeingiaje? Kwa sababu humu huwa haruhusiwi mtu yoyote kuingia, umeingiaje? Acha kuniuliza nimeingiaje, nisaidie nilichokuja kufanya, nipangie chuo. Akamwambia sio mimi, nenda kwenye dawati linalofuata. Akasema haina shida, nitaenda. Akaenda na kwa watatu, nitaenda mpaka wa mwisho. Akamwambia wa mwisho, usiniambie niende kwa nani, nipangie chuo. Sasa ambia no, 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 no. Angalia vyeti vyangu, kama kuna shida niambie, kama hakuna nipangie chuo hapa. Yule ndugu anasema akachukua simu akaanza kupiga kwenye vyuo, anaomba nafasi. Kapiga chuo cha kwanza, alo, una nafasi? Akasema ndio, nataka nikupe mwanafunzi mmoja. Sawa. Akapiga cha pili, una nafasi? Ndio, nataka nikupe mwanafunzi mmoja. Sema sawa. Akamwambia haya, sasa nenda nitakuwekea. Akamwambia no, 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 no. Si ni wewe unayepanga eh? Weka hapa hapa nikiwepo. Utapata message. Kwani shida iko wapi? Si ufanye hapa hapa. Na yule akamwambia okay sawa, akaifanya pale pale. Haya, sasa subiria message itaingia kwenye simu yako. Akauliza, kwani message anatuma nani? Ni mimi. Si utume. Si tuma sasa niione kwenye simu, shida iko wapi? Yule ndugu akaituma message ikasoma kwenye simu yake. Alipoona message akasema sasa sawa, ndo akanyanyuka akatoka. Na akasoma akamaliza, sasa hivi anafanya kazi. Bwana asifiwe sana. Kumbe wakiamua kufanya wanaweza. Yaani issue yako wala haichukuagi siku mbili, lakini tu kuna mtu anasema akae kwetu kama siku 10, anaamua tu. Na ndio maana tunaomba hapa kuukomboa wakati. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Asiwepo mtu wa kusema tunapoteza wakati. No, ni jambo limekaa sawasawa leo, lianze kazi leo. Umeenda kwa mtu, ninataka mtaji, uliniambia nikifika 2025 utanisaidia mtaji ili nianze kupika maandazi. Mtaji wenyewe ni kiasi hiki, unaweza kunisaidia? Akiangalia kwenye vitu vya kukusaidia kama ni pesa anazo mkononi, ila atajisikia tu mwingine njoo baada ya wiki moja. Ya nini? Nataka tuukomboe wakati. Yaani ni leo lifanyike leo. Jina la Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Pasitokee wa kutupotezea wakati. Mfano wa pili, nina mifano mingi sana kwenye Biblia. Kwa hiyo ile nitakayoona muda umetuishia, tutaishia hapo hapo kwa dakika atakazokuwa nazo. Mingine utajifunza tu. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 42. Mwanzo wa 42. Biblia inasema hivi. Nataka nianzie sura ya 40. Tuanze Mwanzo sura ya 40, alafu nitaenda ya 41. Biblia inasema hivi, Mwanzo sura ya 40 kuanzia ule mstari wa 13. Mwanzo 40 mstari wa 13. Na niruhusu nisome? Mwanzo 40:13. Baada ya siku tatu Farao atakiinua kichwa chako, atakurudisha katika kazi yako, nawe utampa Farao kikombe mkononi mwake kama desturi ya kwanza ulipokuwa mnyweshaji wake. Mstari wa 14, Yusufu akamwambia, unikumbuke mimi utakapopata mema, ukanifanyie fadhili na kuomba ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu alikaa gerezani. Si unakumbuka hii habari? Halafu wakati wa gerezani, akiwa gerezani, wale wafungwa wawili, mnyweshaji na mwokaji, walikuwa gerezani pia. Wakaota ile siku moja ndoto.
Halafu Yusufu akaulizwa na wale watu tafsiri ya ndoto. Akamwambia yule wa kwanza, ndoto ulioota tafsiri yake ni hii. Baada ya siku 3 Farao atakurudisha kwenye kazi yako, utaandaa tena mvinyo kwa ajili ya mfalme. Akamwambia sawa. Ila akamuomba jambo, ukifika kwa Farao ufanye nini? Unitaje. Hebu sema unitaje. Sema tena unitaje. Yusufu aliomba jambo moja tu, akifika kwa Farao amtaje. Sura ya 41 mstari wa kwanza. 41 mstari wa kwanza, kitabu cha Mwanzo. Ikawa mwisho wa miaka miwili mizima. Hebu sema miaka miwili mizima. Biblia inaposema miaka miwili ni tangu Yusufu alipowatabiria wale watu gerezani, wewe utarudishwa kazini, wewe utapelekwa kuuawa. Baada ya pale imepita miaka miwili ndiyo Farao anaota ndoto. Halafu kwenye ndoto yake anakosa wa kumtafsiria, masuke 7 na ng'ombe 7, haelewi. Akiwa anatafuta, ndipo yule aliyetafsiriwa ndoto gerezani anasema anayakumbuka makosa yake. Ndipo anasema kule gerezani kuna kijana Mwebrania alitutafsiria ndoto na zikawa hivyo hivyo, anaweza mfalme akatusaidia. Farao akasema sawa, kamuiteni. Wakamuita Yusufu, akatafsiri ndoto ya Farao. Baada ya kuitafsiri, mfalme akampandisha cheo, akawa ni mkuu baada ya Farao. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya miaka mingapi? Baada ya miaka mingapi? Just imagine, ameombwa jambo moja tu akamtaje. Afanye jambo moja tu ataje, akamsahau. Kwa hiyo kuna watu wana tabia ya kusahau, na baya sana wasilojua, wakisahau tunapotezewa muda. Ukienda kwenye ofisi za watu, unaacha documents zako pale, wanakwambia nenda uje baada ya siku 3. Ukija baada ya siku 3 ndio wanakuuliza, hivi issue yako ilikuwa inahusu nini? Si unaelewa wakikuuliza hivyo maana yake nini? Hakuna walichofanya. Wakikuona ndio wanashika faili yako, ndio wanaanza kuulizana, hivi tulitakiwa kufanya kitu gani? Tuko hapa kuomba kwa Bwana tusipotezewe muda. Tuko hapa kuomba kwa Bwana muda wetu ukombolewe. Asiwepo mtu wa kukusahau katika jina la Yesu. Asiwepo mtu wa kusahau ishu yako. Kwa nini? Anasahau miaka miwili. Kwa hiyo kama anasema anayajutia makosa, ina maana alitakiwa wakati anatoka gerezani amwambie Farao, aliyenisaidia kutoka ni huyu kijana, alinitafsiria ndoto. Kuna uwezekano Yusufu asingesafa ile miaka miwili ya gerezani kama angetajwa. Kwa nini? Farao anapenda watu wenye uwezo wa kutafsiri ndoto. Sio tu hii, hata ndoto nyingine alikuwa anataka zitafsiriwe. Kwa hiyo kama angemtaja, pengine Yusufu angetoka siku nyingi sana gerezani. Amekaa gerezani kwa sababu kuna mtu amesahau. Yaani imagine upo kwenye maisha ulio nayo kwa sababu tu kuna mtu amesahau. Very simple reason, amesahau. Tuko hapa kuomba kwa Bwana wakati wetu ukombolewe katika jina la Yesu. Tusisahauliwe. Asitokee mtu ana issue ya mtoto wako halafu anasema nilisahau. Can you imagine? Alipotoka gerezani Yusufu anakuwa mkuu baada ya Farao. Can you imagine cheo kikubwa namna hii kimemsubiri mtu miaka miwili kwa sababu tu ya kusahauliwa. Miaka miwili kisa kuna mtu amesahau. Tutahitaji kuomba kwa Bwana. Kama kuna mtu amekusahau, akukumbuke katika jina la Yesu. Kama kuna jambo lako limesahauliwa, lianze kufanyiwa kazi katika jina la Yesu. Kama kuna jambo lako watu wanajisahaulisha, Mungu alinyanyue kwao katika jina la Yesu, ili mambo yako yasichelewe, ili wakati wako ukombolewe. Una wakati na ni wa thamani sana kwenye maisha. Haukipotea wakati huo haurudi kirahisi.
Ndio maana lazima ukombolewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya tena kwa Yesu. Wako watu wengi ambao maisha yao yako yalivyo kwa sababu kuna watu walisahau. Yaani kilichofanya wako walivyo sio kwa sababu hawana vigezo, sio kwa sababu hawafai, ila kuna mtu amesahau. Kirahisi tu. Mimi nitaomba leo kwa Bwana asitokee mtu wa kunisahau kwenye maisha yako. Na wewe uombe kwa Bwana asitokee mtu wa kukusahau. Vitu vyako vinatakiwa kupita leo, avipitishe leo. Yaani itokee kwa kweli ameshindwa, lakini swala la amesahau lisitokee kwenye maisha tulio nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Tuna kazi ya kuomba kwa Bwana ili tusisahauliwe. Nataka nikuonyeshe mfano wa tatu wa mtu ambaye alisahauliwa. Kitabu cha Esther, ile sura Esther ile sura ya 3. Ni habari ya mfalme Ahasuero. Sorry, tusome sura ya 6, Esther sura ya 6. Samahani, Esther sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza. Umefika hapo tusome? Esther sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza. Na niruhusu nisome? Kanisa, haleluya. Usiku ule mfalme hakupata usingizi. Akaamuru aletewe kitabu cha maandiko. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au ni jaha gani Mordekai alilofanyiziwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wa mfalme waliomhudumu wakamwambia, hakuna alilofanyiziwa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Ukisema alihatarisha maisha ya mfalme, maana yake alihatarisha ufalme wenyewe. Sasa ukimlinda mfalme, haulindi ufalme, unamlinda na ufalme wenyewe. Na unajua mpango wa uhaini namna hii, adhabu yake ni moja, ni kuuawa. Na kweli wakauawa, Tereshi na Bigthana wakauawa. Biblia inasema, ukisoma kule sura ya 3 na sura ya 4, Biblia inasema ikaandikwa kwenye taarifa za mfalme, kuna mtu ameokoa uhai wa mfalme. Sasa cha ajabu, ukapita muda mrefu hapo katikati. Siku moja baada ya Wayahudi kuanza kufanya maombi kwa sababu ya Hamani, siku moja Biblia inasema mfalme ameingia kulala, usingizi wake ukapaa. Akatafuta sana, kwa nini ninakosa usingizi? Shida ni nini? Halafu akafikiri inawezekana kuna jambo natakiwa kufanya na sijafanya. Kati ya vyote alivyochagua akasema, nileteeni kitabu cha taarifa. Sijui kama unaelewa nikisema alichagua hicho. Kumbuka, ukikosaga usingizi wewe huwa unafanyeje? Wengine tukikosa usingizi, simu si iko jirani, si ina bando. Bwana asifiwe. Hapo tumesema ukweli. Isiwe tabu, utaperuzi na kuperuzi na kuperuzi. Kwa kipindi chao ukikosa usingizi unaita wapiga vinanda, wanakupigia kinanda mpaka unalala kabisa. Kasome kitabu cha Danieli, ukikosa unapigiwa kinanda mpaka unalala. Angeweza kumuita mpiga kinanda, njoo unipigie kinanda mpaka nilale. Lakini huyu ni mfalme. Kama ni tatizo la kiafya, si ana madaktari? Angewaambia nipeni dawa itakayonifanya nilale. Ila akachagua kusema nileteeni kitabu cha taarifa. Hii hali ya kukosa usingizi sio bure, kuna kitu kinatakiwa kifanyike. Akaletewa kitabu, wakaanza kumsomea mambo yaliyoandikwa mle ndani. Sina uhakika waliyasoma kwa muda gani, kwa sababu ni muda mrefu tangu Mordekai amefanya lile. Kwenye taarifa za mfalme pengine kuna mambo mengi yameshaandikwa. Okay. Mwisho wa siku akauliza, kwa alilofanya Mordekai amefanyiwa nini? Wale watu wakasemaje? Hakuna alilofanyiwa.
Hivi inawezekanaje mtu aliyeokoa uhai wa mfalme hana zawadi yoyote? Watanzania, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mnamkumbuka rafiki yetu Majaliwa aliyefungua mlango wa Precision Air? Hata hatukuwa tumeshachunguza vya kutosha kujua ni kweli aliwaokoa au hakuwaokoa. Kitendo cha kusadikika amefanya hili, alipanda cheo hapo hapo. Sio rahisi, ameokoa watu wa kawaida, hapo hapo amepanda. Nimeona askari polisi kwa Tanzania hii wameenda kwenye operation ya hatari, wakifanikiwa kutoka wako hai, wakitoka na vyeo vimepanda hapo hapo. Si unaelewa utaratibu wa maisha? Inawezekanaje mtu aokoe uhai wa mfalme na hakuna kilichofanywa? Inawezekanaje? Miaka imepita, siku zimepita, kwa nini? Ndio maana lazima tuukomboe wakati, ili usije kuwa umemfanyia mtu jambo anakusahau kwa miaka na miaka na miaka. Halafu siku mfalme amejua, akauliza, kasome hii habari, alimpandisha cheo siku ile ile. Alipojua tu alimpandisha cheo. Wako watu ambao watajitahidi kuficha taarifa zetu ili tusije tukapanda. Ninakuombea kwa Bwana, kila mwenye taarifa yako asipate usingizi mpaka utakapopanda katika jina la Yesu. Kila mwenye la kwako asilale mpaka upande katika jina la Yesu. Ole wake anayetaka kukuoa, muombe kwa Bwana asilale, asilale. Anayetakiwa kutoa jibu la ndio kama la Rebeka, asilale, asilale mpaka aseme ndio. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu huwa wanaamua, yani hana sababu. Hapa mfalme hajapewa sababu. Okay, kwa nini miaka yote hamjaniambia? Why? Okay, labda kuna utaratibu wa kifalme, kuna siku za kusoma. Hakuna. Ni Mungu aliamsha tu kwa kutumia roho wake amnyime mfalme usingizi. Hapakuwa na utaratibu. Kuna watu wanatupotezea muda bila sababu za msingi. Wameamua tu wanapoteza. Yaani anaamua amesahau. Unasahauje ishu yangu ya kupanda cheo? Unaelewa maana yake nini nikipanda hicho cheo? Unaelewa tafsiri yake nini kupanda? Ndio maana lazima tuombe kwa Bwana. Ndani ya mwaka huu asitokee mtu wa kutuchelewesha. Asitokee mtu wa kucheza na muda nilionao. Haleluya. Yule mama Mshunami mtoto wake alipokufa akamweka kwenye chumba cha Elisha, halafu akatoka akachukua punda wake. Alipopanda punda akamtahadharisha mfanyakazi wake, usinipunguzie mwendo. Usinipunguzie mwendo. Kwa nini? Nina urgent case, nikichelewa mwili wa mtoto utaanza kuharibika. Kabla haujaharibika natakiwa nikutane na Elisha. Usinipunguzie mwendo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Maanake kuna haja ya kuomba kwa Bwana wenye lengo la kutupotezea muda huu mwaka wasitupotezee muda katika jina la Yesu. Una ishu yako yoyote iombee kwa Bwana kwanza, muda usipotee. Kwa sababu ninajua kwenye nchi, yani kwa mfano Tanzania ninavyoijua, kwa miaka niliyokaa, michache hii niliyokaa, na kwenye kusoma kidogo nilikosoma, nimegundua mambo mengi sana yanaweza kufanyika haraka sana. Yawe ya kiserikali, yawe ya kawaida, yanafanyika haraka sana. Ila tu kuna watu huwa hawajisikii. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ninataka tutaomba hilo kwa Bwana, usichelewe. Ndugu yangu mmoja, ni mfano mgumu sana lakini nitakupa kusaidia kujifunza. Kwenye kufanya kazi kwake serikalini, ilifika wakati kutoka makao makuu ya wizara aliyopo majina yaliletwa ya watu wa kupanda vyeo. Sasa yamefika kwenye mkoa wao yakasomwa, wafuatao hongereni, mnaenda kupanda vyeo. Yakasomwa majina yote. Halafu huyu ndugu alikuwa na rafiki yake makao makuu. Yule rafiki yake alipojua majina yameshasomwa, ili asionekane amevujisha siri, akampigia baada ya majina kusomwa, akamwambia hongera bwana, na wewe unapanda cheo. Akamwambia no, majina yameshasomwa na mimi sipo.
We, hiyo listi nimeiona hapa makao makuu kabla haijatoka na jina lako lipo. Akaambia hapana, yamesomwa, jina langu halipo. Yule ndugu alitoka makao makuu akaja mpaka pale na akawashurutisha, onyesheni listi original tuliyoituma kutoka makao makuu. Kumbe wale masekretari walipokea, wakaificha, wakatengeneza mpya, haina jina ya yule jamaa. Walipobanwa sawa sawa, wakatoa listi original na jina lake limo ndani. Ni Tanzania hii yalitokea hayo. Hebu jaribu kuangalia masekretari, unawaangaliaje saa hiyo? Pengine ni cheo ambacho ukipanda malipo ya ada za watoto wako hayatasumbua tena. Ni cheo ukipanda hutaishi maisha ya kawaida. Kuna mtu anaweza akaamua kuficha vitu vyako, na sijui ataficha kama huyu miaka kadhaa, sijui ataficha muda gani. Ndio maana lazima tuombe asitokee mtu wa kupoteza wakati tulio nao. Kama huu ni mwaka wako wa kupanda cheo, na kuombea kwa Yesu upande cheo huu mwaka. Kama huu ni mwaka wako wa kuinuliwa kwenye hatua fulani, uinuliwe na Bwana. Asitokee mtu wa kukuchelewesha. Jina la Bwana libarikiwe. Kama itamgharimu Mungu kumuotesha Farao ndoto, wacha Farao aote ndoto na akose tafsiri kwa watu wote mpaka wewe umpelekee hiyo tafsiri katika jina la Yesu. Kama itawagharimu kutokuwa na usingizi, watajua wao. Wakose usingizi, lakini wewe haki zako upate katika jina la Yesu. Asitokee wa kunichelewesha. Jina la Bwana libarikiwe. Saa nyingine majina yanachelewa, unaambiwa mtoto wako angesajiliwa na yeye, lakini majina wake lilichelewa. Lilichelewa wapi? Nililileta muda mrefu. Sekretari wao alichelewa kuleta majina. Hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu. Nasema tena, hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu. Unacheleweshaje baraka zangu? Unacheleweshaje? Alisema Eliezeri, mradi Bwana amefanikisha njia yangu, msinikawilishe. Kama Bwana amesema 25 ni mwaka wangu, na uwe mwaka wangu katika jina la Yesu. Asitokee mtu wa kuchelewesha mambo niliyo nayo. Nataka tusimame kuomba kuukomboa wakati. Na kama unawajua kwa majina wenye tabia ya kukupotezea wakati, wataje mbele za Bwana. Unawajua kabisa, wataje. Ukitaka kufanya issue, sasa Bwana kuna mpango nataka tukae kupanga. Okay, huo mpango ngoja kwanza, nitaweka vikao vyangu sawa sawa, halafu nitakuja sasa tupange. Watu wa namna hiyo huwa siwataki kwenye maisha. Nimekuletea issue leo, ipitie leo. Inaweza kutolewa maamuzi leo, itolewe maamuzi leo. Hiyo kesho hatujui itakuwaje. Si unaelewa kitu nasema? Hatujui. Wengine pesa tulizopata Mungu amezileta zinakaa hapa. Kuna mambo mengi yanazisubiri. Ukichelewa zinapata kazi. Kwa hiyo kama ni mpango upite haraka, pesa iende kufanya kazi. Asitokee mtu wa kutuchelewesha. Jina la Bwana libarikiwe. Umenielewa mtu wa Mungu? Nataka tuombe hilo mbele za Bwana. Mimi huwa ninaliombea sana. Kila nikitazama kuna watu wenye tabia ya kunichelewesha, huwa ninawaombea kwa Bwana. Wasinicheleweshe. Nisichelewe bila sababu. Na kama ni vitu vya ulimwengu wa roho, wacha tukavifyatue katika jina la Yesu. Kama kuna kitu kiko rohoni kinachelewesha, tukakifyatue katika jina la Yesu, ili tuwe huru. Muda nilio nao ni utumie sawa sawa. Wangapi mmeelewa kitu nimesema? Ninaomba usimame. Katika jina la Yesu, ninakomboa wakati wangu, ninakomboa wakati wangu kinyume na roho zote.
Kinyume na roho zote za kusahau, kinyume na roho zote za kusahau, ninakomboa wakati wangu, ninakomboa muda wangu, kinyume na roho zote za kusahau, ninakomboa wakati wangu, kinyume na roho zote za kucheleweshwa bila sababu, za kucheleweshwa bila sababu, ninakomboa wakati, ninakomboa wakati, ninakomboa wakati katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wakati wangu unakombolewa, wakati wangu unakombolewa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wakati wangu unakombolewa kinyume na wote wenye lengo la kupoteza muda wangu. Panga kufanya jambo, asitokee mtu anayetaka kukuchelewesha, asitokee mtu anayetaka kukuchelewesha. Ulipanga ndani ya mwaka huu, ulipanga ndani ya mwaka huu ya kwamba lazima itakuwa. Jiombee kwa Bwana, jiombee kwa Bwana. Mambo niliyopanga mwaka huu, mipango niliyopanga mwaka huu, sikubali kwamba itashindwa kufanyika, sikubali kwamba itashindwa kutokea, sikubali, sikubali, sikubali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, sikubali. Omba, omba kwa Bwana, omba kwa Bwana. Nilikwambia wataje majina kabisa watu wenye tabia ya kukuchelewesha, wataje.